Wacha tuombe. Tusimame. Uhimidiwe, upewe sifa, wewe ni Bwana. Asante kwa siku ya leo. Yehova, umekuwa mwema katika maisha yetu, tunasema ni asante. Yehova, mpasi amesimama, anataka kunena neno lako. Bwana, wacha tu awe chombo kazini, mtume kwa pendo safi Yesu Kristo Mwokozi wetu. Barikiwe sana.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna mwingine kama wewe, hakuna Mwokozi kama wewe, hakuna, hakuna Mwokozi kama wewe, hakuna Mwokozi kama. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu siku ya leo ametupatia afya njema, ametupatia pia na uzima, ametuongoza. Kila mtu tumetoka different place. Mungu amekufikisha ukiwa mzima, nasema asante. Kwa hakuna Mungu mwingine anapoitiwa kama Mungu wetu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Umefika mahali pazuri sana. Mahali hapa kuna Mungu, na huyo Mungu anatenda leo, atendangi kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama wewe ni mgeni, furahia umefika mahali pazuri. Kama wewe ni mwenyeji, furahia umefika mahali pazuri. Na huyu Yesu ambaye tunasema habari zake mahali hapa, anaenda kukutana na maisha yako. Naitwa Reverend Rebecca Shamola, na wakaribisha wote. Tuangalie kitabu kinaitwa Luke chapter 10. Wacha tusome kuanzia verse 38.
Luka 10 mstari wa 38. Neno la Bwana linasema, ikawa katika kuenenda kwao aliingia katika kijiji kimoja. Mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani mwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pa Yesu akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniachia nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu. Na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Bwana abariki andiko lake.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ni mazungumzo. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Yesu akiwa katika huduma, akiwa katika hali ya kutembelea watu, aliingia kwa miji, vijiji ya kupita, aliingia. Na Yesu kazi yake ilikuwa ya kufundisha na kusaidia watu kwa ajili ya shida zao. Wale walikuwa wagonjwa, Yesu alitoka kwa nyumba zao kama wamepona. Wale walikuwa na shida ya kazi, Yesu alitoka pale kama wamepata.
Mwisho. Yesu akiwa anatembea akaingia kwa kijiji. Alipokuwa akitembea kwa kijiji akakutana na Martha. Martha akamkaribisha kwa nyumba. Martha ni mkarimu, anapenda wageni, hata anakaribisha kila mtu, sio mtu wa ukoo, sio ndugu yake, sio nani. Angekuwa wa kukaribisha watu wa kwao, angemuuliza wewe ni nani na umetoka wapi? Hakuuliza, kuonyesha kwamba mama huyu alikuwa mkarimu. Na alipokutana na Yesu alimwambia, sitakuacha hapa, tutaingia na wewe kwa nyumba yetu. Hebu piga picha nyumba ya kijiji. Yesu mfalme anaenda kuingia kwa nyumba ya kina Mariamu, anaenda kuingia kwa nyumba ya kina Martha. Na aling'ang'ana Martha, lazima Yesu ingie, na Yesu akasikia. Yesu akaheshimu sauti ya huyo mama na akasema tutaenda, na akaenda na akaingia kwa hiyo nyumba. Na ninapoangalia hawa wasichana walikuwa na wazazi, lakini mahali pale wakati Yesu aliingia kwa nyumba, wazazi hawakutajwa, mama hakutajwa, baba hakutajwa, ila dada yake ndio walimpata kwa nyumba, kuonyesha kwamba watoto hawa majina yao ilikuwa imebadilishwa, wanaitwa mayatima. Na walikuwa na ndugu yake, mnasoma habari za Lazaro, yule ambao walikuwa wametegemea ya kwamba yeye ndio baba yao, yeye ndio mama yao. Ikafika mahali pia yeye akaaga. Sasa wamebaki wasichana wawili kwa nyumba, wamebaki mayatima wawili kwa nyumba, hawana mahali pa kuenda, hawana mtu wa kuwasaidia. Nashukuru wapendwa, Yesu hapagui ni nyumba gani ataingia ndani. Nyumba za matajiri, estate kubwa zilikuwa mahali pale, lakini vile tunasikia vile inatajwa, aliingia kwa nyumba ya kijiji. Na ndio alipopata Maria, Maria kuongea, yeye alienda kukaa miguuni pa Yesu, akaanza kumfundisha ya kwamba hata kama uliwachwa, una wazazi, mimi nimekuja hapa kuwa mzazi wenu, mimi nimekuja niwe mama, niwe baba, mimi ni baba wa mayatima, mimi nitawatunza, nitawalea kwa kijiji. Wapendwa, na amepita nyumba nzuri, amepita watu wazuri, amepita watu wako na kazi vizuri, amepita watu wanatembea vizuri, akaingia kwa kijiji. Yaani nakutia moyo wewe ambao uko hapa, umekuja umejaa mawazo, unakaa kwa nyumba ya mabati, unakaa Nairobi kwa nyumba ya matope, unakaa kwa kato. Nakutia moyo siku ya leo utakapoamini, Yesu atapenya, apite nyumba za matajiri, aingie kwa masikini, amtoe pale chini, amweke juu. Hiyo ndio kazi Yesu alikuwa anafanya na bado anafanya. Na wewe huwezi kuona Yesu, utaona Pastor Rebecca.
Amina. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Pengine utatoka hapo kufungua mlango, Yesu anakuja. Yesu atakuja, utamuona. Ukimwona utatoroka, utaona mimi. Mariamu alianza kumsikiza, na ule alimleta amerudi nje. Tabia kuonyesha huyu Martha alikuwa na tabia ya kuzurura, hakukaa kwa nyumba, hakusaidia mwenzake, hata nyumba alikuwa afagii, hata vyombo alikuwa aoshi, hata kazi alikuwa afanyi. Kazi yake akiamka asubuhi ni kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati anatoka, atoki tu kusaidia watu, anatoka na vitina. Na hiyo vitina hakuogopa Yesu. Ameenda, ameacha Yesu, dada yake anabarikiwa, dada Na anaambiwa kwani hiyo chai mnapatianga tu kila mtu. Haleluya. Martha, tabia tu amesema mazungumzo mabaya inaharibu tabia nzuri ya mtu. Tabia ishaharibika tayari. Na Yesu hakumgusa Martha, hakumsaidia Martha. Martha aliingia na fitina. Oh Yesu, unaona huyu dada yangu amekaa tu miguuni pako, anaongea tu hapa, amekataa kunisaidia kupika, amekataa kunisaidia vyombo. Bidii ya mahali hapo. Ndio nakwambia bidii yako ndio itafanya Yesu akuone. Bidii yako ndio itafanya ubarikiwe. Bidii yako ndio itafanya ufunguliwe. Bidii yako ndio itafanya ubarikiwe na ingiza nabii kwa nyumba yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu amekataa kunisaidia. Hao wanatembeleanga matajiri. Hao wenye magari ndio wanabarikiwa. Hao wanatembeleanga wenye magari. Mada tabia. Mazungumzo. Mazungumzo ilimharibia heshima. Amefanya mazuri, lakini ile inafuata inamharibia heshima. Kuna mtu amekaa kanisani miaka, amefanya mazuri, tukampigia makofi, tukampenda, lakini dakika ya mwisho ndio nasema angalia mwisho wako. Dada, angalia mwisho wako. Ndugu, angalia mwisho wako. Mwisho wako itakuwa aje? Utamaliza kama Martha. Haleluya.
Hallelujah.
Utamaliza kama Martha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Martha, mazungumzo, kuongea, kutamka, tabia ile ilikuwa ndani. Sasa tabia ni kusurura. Tabia yake akai chini, hata anawashwa tu, asubuhi itafika saa ngapi nipeleke vitina. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio mimi wanasema mpendwa, siku ya leo nakutangazia, kama umesimama kwa mguu ya Martha, hebu anza kutoka kwa hiyo mtu. Mungu anataka kukubariki. Mungu anataka kufunga siku ya leo.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Asante Bwana. Martha, tabia, hakukaa chini, mtu wa kupikanisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wangapi wamekuwa na tabia ya Martha? Wamevunja wengine mioyo, hata wengi hawakuji kanisa. Mtu anasema kama ni hilo kanisa, mimi siwezi kwenda ndani. Jioni ya leo wapendwa, ninatangaza kwa hii madhabahu, kama kuna mtu ulikwaza ukamtoa kanisani, nikimaliza injili, enda umtafute, umwombe msamaha, ndio njia zako zifunguke, ndio mambo yako ibadilike, ndio umuone Yesu. Bwana asifiwe. Maria alikaa kwa maombi, Maria alikaa kwa kutubu ya kwamba hii damu ya ukoo wetu imefanya tuko mayatima, inafanya tuko wajane, inafanya tunahangaika, inafanya tuko bure. Maria alikuwa anatubu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anatubu na kulia. Haleluya. Maria alikuwa analia kwa ajili ya shida zake. Na naona walikuwa wasichana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Pastor Rebecca, naposimama kwa hii madhabahu, ninalilia wasichana wetu. Ninaomboleza kwa ajili yenu. Siwezi kulala kwa ajili yenu kwa sababu ya tabia, kwa sababu ya mazungumzo. Haleluya. Haleluya. Wapendwa, ni huzuni. Msichana tu mzuri amepatana na mtu kwa mtandao, wanaanza kuchati, wanaanza kuongea, wanaanza kupendana kwa mtandao. Hajaona huyo mtu, alafu huyo mtu anaishi pale Umoja, anayeako Kawangware, anamwambia kuja town upande Umoina, zinaitwanga Umoina, Umoja zinaitwanga aje? Ndio hiyo jina. Panda Omoina, enda pale Taska utapata nini? Omoina.
Rebecca Shamola iko wapi? Mtu wa pikipiki anampeleka kwa ile ghorofa inaitwa Rebecca, alafu anapigia huyo mtu. Mtu yule hajamuona na macho, ajui ni shetani, ajui ni mtu, ajui ni pepo, lakini kwa ajili ya mtandao wamepatana. Alafu anaenda mtu wa pikipiki akimshukisha pale, ashachukua simu, halo sweetie, halo Peps, nimeshuka hapa pikipiki ghorofa ya Rebecca. Pepo linamwambia panda second floor, third floor, panda tutanipata kwa mlango. Msichana wetu mzuri anapanda, kumbe ni jitu limemngojea, linataka kumuua, linataka kumnyonga. Alafu kwa hiyo ghorofa hiyo first floor mahali amepelekwa hakuna mtu, ni giza kwa hiyo nyumba, alafu anamuingiza kwa nyumba. Hata ukipiga wiwi nani atakusikia? Watoto wangu wa Gethsemane, funguka macho leo, usikuwe kama Martha. Hatutaki kuwapoteza. Utasema kitu ingeniambia, kuna kitu imesimama mbele yako. Martha, tabia ya Martha. Wasichana wangu, sitaki muwe na hiyo tabia. Mwambie kama umempenda kwa mtandao, mwambie tukutanie hivi chochote, ama Norfolk hoteli, ama Safari Park hoteli. Si mnaona hizo najua. Wewe unaambia tu ukuja kwa ghorofa inaitwa Rebecca, alafu wewe unaenda. Alafu unapanda ghorofa haina watu. Ghorofa imekaa kimya. Alafu unanyongo huko. Sasa sisi wazazi tu serikali, mtatupatia haki. Tunasumbua serikali. Serikali alituma huyu msichana. Mwambie kuja tupatane kule town, na kabla utoke omba, ambia Mungu, huyo ndio umenipa, huyo ndio unataka niongee naye, huyo ndio unataka nikule naye. Mungu atakujulisha, Mungu atakufunulia. Utaona utaenda kwa barabara, utangoja magari, ukipanda gari unashukishwa, unaambiwa wewe hufai kuingia kwa hii gari. Kumbe Mungu anakusaidia. Maombi ni mzuri. Wadada, msahau maombi. Vijana wangu, msahau maombi. Maombi inaweza kuokoa mahali. Maombi inaweza kutoa kwa kifo. Kifo ya kumwaga damu kabla ya wakati. Hiyo ndio tabia maana alikuwa nayo. Haleluya. Nini inasumbua huyu msichana? Anasema miaka, hakuna miaka ya kuolewa kwa Mungu. Hata uwe na 50 years utapata bwana na utaolewa. Na utaenda kwa majisi, tutakupeleka mchana. Oh, wasichana wangu muko? Halo? Muko? Nataka nani alinikataza kusema mjanja, lakini mjanja. Hata Yesu aliambia watu muwe wajanja kama mtoto wa nyoka. Hey, soma verse 40 hapo mtumishi. Bali nimesoma.
Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivi ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie.
Unaona? Fitina ila amepeleka. Watu wengi ukiona wanalia hawaombi. Oh, fulani amenichokoza. Oh, hata mimi nitabarikiwa. Nitamshinda, amenichokoza, amenisara. Hiyo maombi hakuna mahali inaenda. Unaharibu tu wakati. Bwana Yesu asifiwe. Si amesema mazungumzo mabaya inaharibu tabia. Mtu akilia mpaka analia, machozi yote inatoka. Si analilia Mungu amsamehe, si analilia Mungu amsaidie, analia kwa sababu amepigwa, amefanywa kitu fulani, sasa analia kwa ajili ya kupigwa. Kama ni mama, huyo mwanaume nisikie tu kali imemkonga, amenipiga, nimepotelea nje, si shetani. Mama hawatasema amen. Ulimi wako mpendwa, imebeba baraka, imebeba laana na imebeba mauti. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unatamka utaiona. Kwa hivyo wachana na huyo mtu, wacha Yesu akuchungie mtu. Wewe Sasa akiua kuna faida gani? Maana anakuja roho ya shetani, roho ya Kora. Unaona huyu dada yangu na kujua Yesu tayari ashamsoma. Ashajua tabia zake, ashajua mambo yake. Kwa hivyo Yesu anakujua, Mungu anakujua vema. Sijui siku ya leo unahitaji nini. Usiwe kama Martha, usiombe maombi ya Martha, omba maombi ya kubariki mtu, omba maombi ya kubariki adui wako. Bwana asifiwe. Najua ni uzito kusamehe adui, lakini omba maombi ya kusamehe na kubariki huyo adui.
Haleluya.
Lakini utazungukia tu mahali pamoja, umebebana na watu fulani alinikwaza, fulani alinifanya, fulani alininyima, fulani alinifanyia. Yesu atakupata kama bado unaongea. Ni heri kuwa mjinga kama Martha. Mariamu naona alikuwa na ujinga wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na ujinga wa, wacha tusome hapo. Methali 25 verse 9.
Methali 25 mstari wa 9. Ujitetee na mwenzako peke yake, bali usifunue siri ya mtu mwingine.
Ujitetee na mwenzako peke yako. Usifunue siri ya mwenzako. Bwana asifiwe. Mimi wanashangaa na wamama, wamama ndio walikuambia tu mpaka muokoke. Unapata mama anatoa uchi ya mwenzake, hana dharau mwenzake, anasema kwa mwenzake maneno machafu, mpaka hata nyingine ukisikia unashindwa huyu mama kabisa, na ni rafiki yako. Anakutoa uchi mpaka watoto wako, anakutoa uchi mpaka kwenu, anasema tukiona huyu ni ovyo, huyu wako na mapepo kwao. Haleluya. Wengi tuliwakaribisha kwetu. Mkiona nikiruka hapa wakiwa wanasemanga ni tuko na mganga kwetu, ukiona tu mimi nafanya hivi na kusanga ile dawa ya mganga. Haleluya. Na tuliwakaribisha vizuri. Kwa huduma ilikuwa kule, walitoka kule walisambaza. Ukiona Zabuloni kwanza, Zabuloni ndio anakaanga tu na huyo mganga kwa nyumba yake. Wapendwa, hakuna mganga atakupatia neno. Hakuna mganga atakupatia upako. Mganga atakuharibu. Na mganga wangu ni Yesu. Wapendwa, mganga wangu ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mganga nilimpata kitambo sana. Tulipokuwa kwetu kwa kijiji, tukaona wale mganga ameingia. Alipoingia kwetu kwa kijiji, nyumba ya mabati imetoboka, mvua inanyesha ndani, tumechanganyikiwa, tumelaaniwa. Huyo mganga akaingia. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mganga aliingia, wapendwa, hakuingia na nyungu, hakuingia na ile inaitwaje kilishi ya shimuka. Aliingia na huyu mganga, dawa yake ilikuwa hii, na akasema, mkiamini ile ninasema siku ya leo Bwana linabadilika, siku ya leo mnaenda kupona. Kwa hiyo kama uko na ilizi, iwachilie tu hapo sahi. Ilizi haitakusaidia. Ili tu neno. Bwana Yesu asifiwe. Neno peke yake. Kijiji. Yesu ameng'ang'ana, ameingia mpaka kwa kijiji. Hata wasichana hawa naona walikuwa hawana kiti. Mshaona wakati baba anakufa kwa boma. Haleluya. Watu wa kina Bwana, yaani mandugu za kina Bwana, madada za kina Bwana, wanakuja kunyang'anya mama mjane mpaka kitanda yake ila alikuwa analalia na bwana yake, wanamnyang'anya. Mimi nilifukuza wengine, niliwaambia mtakufa sasa. Hii kitanda huyu alikuwa na bwana yake, na nyinyi mnapeleka wapi? Mpaka na nguo mpaka na wapendwa, wacha kwanza waluya na Uokoke. Hata kama ananisikia hapa, ndawahubiria mpaka muokoke mwache ujinga. Huyu mama ako na machozi, aliwachwa na Bwana, anaenda kupipiwa hata kitanda yake, anabebewa mpaka sufuria, wanaiba mpaka masemeke. Haleluya! Masemeke wa kike pia wako na shida mingi. Haleluya! Vitu za ndugu yetu lazima tupe. Unapeleka wapi? Ndio unaona watu wanakufa vifo ambavyo si ya kawaida. Wakati anabeba ndugu yake anamnyonga kwa hiyo kitanda anakufa. Tabia ya mata ndio anasema tabia wapendwa. Waluya lazima niwahubirie. Nashukuru Mungu nilipiga injili kule kwetu, na hiyo siku walikuwa wametahiri watoto, wakasema ataniua. Wapendwa hawajaniua, na mimi sitakufa kwa uchawi wao. Niliwaambia watu ni ujinga. Mtoto mtu mzee, yule alichelewa kule. Mzee sitaki kuonyesha utakasirika. Mtu mzee mpaka akone mtoto, lakini anatolewa nguo zote, alafu anaenda sokoni, alafu mama mke wake na watoto wanafunga maleso, wanaenda sokoni. Mnaanza ula akumtiriki leo utakasirika mpaka huu. Tabia wapendwa, na pia lazima tukatae, lazima tuhubiri Injili, tubadilishe mambo yetu, tubadilishe utamaduni. Wapendwa, mtu mzima ako uchi vile alizaliwa kwa soko, na mimi nimefunga leso. Niliwaambia wangu mtaniua, na wakaenda wakalala, wakatoka huko mbio. Wabai, mnajua Watiriki, huwezi kulala huko kutoka huko. Niliambia Mungu wangu hawatofanya ati niende kwa soko, ati nafuata watu uchi uchi tu uchi uchi, ati unacheza kwa mama wa Kristo, mama sehemu ya baba, hata pastor anaacha nje kanisa wewe enda siku hiyo, lakini tumehubiri injili wamebadilika. Makanisa zote zinafunga, hata pastor anafunga kanisa, mama sehemu ndio wa mbele. Tabia hiyo ndio mada alikuwa anashughulikia. Wapendwa, injili ya Pastor Bishop Otinga. Haleluya, haleluya. Dada yangu hapa anaitwa Eresia. Injili ambayo iliponya mama Eresia. Miaka 3 walikuwa wanambeba wakimpeleka nje, tukaweka crusade. Mama alipanda kwa jukwaa, mama yule alikuwa ako hapa, Bishop Otinga. Wewe sijui unamchukuaje, sijui wewe unamuonaje dada yako kazi yako hapa hapa. Miaka 3 mama yake alikuwa anabebwa, stroke ilimchapa, anaanikwa kama maiti. Lakini hiyo siku hapo kwetu ndio watu waliamini kumbe hao watu wako kwa Mungu. Walikuwa wanasema wenye machini wenye nini, lakini hiyo siku waliona chini likiponya mtu hadharani, ule wanajua na tena kwao ni kwa barabara, wanamjua si kifumba macho. Huyo Mungu ndio anasema tunahubiri hapa Mungu wa kweli. Mtumishi ameachilia hiyo upako kwetu, wacha kutuona vile tulivyo. Wewe amini neno na maombi inapokuja upako inasonga kwako. Tuache kudanganywa wapendwa. Hiyo ndio miungu nasema. Washiriki walipotelea ndani. Sasa wanajidanganya na watoto wawili watatu wanapeleka kule TV, wanapeleka mattress, na walikuwa wanafunga mtoto wako nini? Kangozi. Mvua inyeshe, nini inyeshe. Na watoto wale walipelekwa kwa madhabahu. Wamama, unapeleka mtoto wako kwa wakanga wakati umempeleka kwa hii madhabahu. Wamama tunasemanga nini? Bwana asifiwe. Nimeleta mtoto wangu mbele ya Mungu na mbele ya pastor. Aweke mtoto mkono akiwa msimu mkubwa afanye kazi ya Bwana. Si Mungu anasikia? Wamama wamenyamaza, si mnakuja wamesema Bwana asifiwe. Nimeleta mtoto kwa madhabahu tena unataka Mungu kwanza. Nimeleta mbele ya Mungu nabii na mtumishi wa Mungu aweke mkono. Alafu wewe ndio unapeleka huko. Ndio unasikia watiriki wamekufa huko, ni wale walipelekwa kwa madhabahu. Mungu si mchezo. Wapendwa, Mungu si wa mzaha. Ukiokoka maanisha uokoke. Kama bado unatembea kwa madawa, maji Sana nacho kuja uokoke vizuri na Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Hii tu ili tumefunga siku ya leo, hebu itoe tu leo, mwache tu mahali uko pale, watu hawatakuona. Wakati tu tunaanza maombi, nisikuaibishe, itoe tu mwaka tu hapo chini, uone vile Mungu atafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akitoka kwa kina Maria hakuacha shida pale, hakuacha mambo mengine pale, alimuacha Roho Mtakatifu akisaidia watoto mayatima. Hawakuitwa mayatima tena, waliitwa wabarikiwa, waliitwa wenye magari, walitoka kwa kijiji wakaenda Runda, wakakaa kwa nyumba nzuri, wakaenda Lavington, wakakaa kwa nyumba nzuri.
Amen.
Yesu akiingia kwako hautaishi maisha ile unaishi. Watu wamekataa Yesu, ni kunung'unika tu. Oh, mimi fulani amesema. Oh, yeah. Mimi nawaambia mama, mimi nikaitwa roho, simujifunze kwangu. Mimi hata useme nikisikia. Hata utasikia nikikuuliza. Si umesema imejiandika wapi? Na si hao wameandikiwa hiyo waseme. Si dhambi za Yuda ziliandikwa kwa Yuda mwenyewe. Sasa tukimwombea ukemee mapepo muangushe chini atabadilika. Si aendelee tu kusema. Na si wewe uendelee tu kuja kanisani. Si uendelee tu kufanya kazi ya Mungu. Mbona unasikiza mada? Baraka zako zimefungwa na mada. Ndio amesema usitoe siri ya mtu mwingine. Amesema hivyo. Pastor Jackie amesema hivyo.
Ujitetee na mwenzako peke yake, bali usiifunue siri ya mtu mwingine. Yeye asikiaye asije akakutukana na aibu yako isiondoke.
Unaona? Yeye atakutukana. Bwana Yesu asifiwe. Yeye atakutukana. Utakuwa na aibu mbele ya watu. Wewe wachana na yeye. Haleluya. Unajua kuna hata kanisani kuna tu wamama wanaitwa mama kanisani na wamejificha. Bwana Yesu asifiwe. Anasema unapotoa siri ya huyu mtu ile mlifanya na yeye, asije akakutukana na ukapata aibu. Wewe wachana na yeye, wewe enda zako, wewe fanya kazi ya Mungu, ukijua wale utangulia walipitia mahali pale. Wapendwa, huduma si mchezo. Huduma utatukanwa, huduma hata utapigwa, huduma hata utaonyeshwa panga. Ndio nawaambia mimi Mungu aliyeniokozi wa wamama. Haleluya.
Hallelujah.
Tumeenda na wazee wale tunakaanga tu hapa, sio kwa baki kusema. Tumeenda kwa matanga Jeriko hapo Botela, na ni kule mshirika wa Jeriko. Watu wa Jeriko watawaambia. Kijana amekufa, alikuwa mshirika wa hapa. Tumeenda mama ametoa picha ya kijana anatuonyesha. Baba ameshatokea na baba. Kara kara anataka kutuka. Na ni ukweli. Mapasta wote nilipata peke yangu. Kijana wangu ufesi hapa. Ananiambia mama kichwa chako ni mzuri. Nikamwambia anikate, niko na Yesu. Hata akiniua atakuwa amenipumzika. Huduma wapendwa, lazima ujipange. Ninatia mtu hapo moyo. Yule anasema nitawacha vitabu, sijui amenisaidia. Usiwache vitabu. Ni Mungu aliyekupatia. Wakikosa kusengenya watasengenya nani? Mpaka wakusengenye. Haleluya. Mpaka waseme unakulanga pesa ya kanisa. Mpaka waseme umeiba sijui viti. Mpaka waseme sijui unafanya nini. Simama imara na Yesu. Nashikilia huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia wale ukutangulia walipitia mateso mengi, na wewe ni nani ukose kupitia? Hata kuogopa Yesu. Kwa hiyo kuna watu hawaogopi mtu. Ati pastor, ati bishop, hawaogopi. Mtu analinda, mpaka unashindwa huyu mtu ametoka wapi? Haleluya. Kwa hiyo unapokataliwa simama imara. Wakati wanasema hufai, wewe onyesha kwamba unafaa. Haleluya. Wale wamekaa kwa nyumba wako hapa. Sijui kama leo Sababu uliacha huduma kwa sababu unasengenya. Leo wachana na mada, rudi kwa huduma. Bwana Yesu asifiwe. Urudi wapi? Wacha tumalize na kitabu cha Methali. Naangalia saba na kitabu. Na najua sana nitaangalia usione ninaenda. Lazima tusikie hii maneno. Proverbs chapter 31 verse 10 anasema nini? Mazungumzo mabaya.
Methali 31 mstari wa 10. Mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha majirani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake na mikono kwa moyo. Afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Tena huamka kabla haujaisha siku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Huangalia shamba akalinunua, na kwa mapato ya mkono wake hupata mizabibu. Hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, hutia mikono yake nguvu. Huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mada tabia. Haleluya. Yeye anazurura na mwenzake analima. Yeye anazurura mwenzake anapanda. Yeye anazurura mwenzake anapalilia. Yeye anazurura mwenzake anavuna. Saa ile ziko tayari, nisaidie. Ndio anauliza, mke mwema atapatikana wapi? Huyu mtu alipata mke mzuri, alikuwa anaamka usiku kabla ya mapambazuko, anaacha watu wake watu wanalala. Sikia, mpaka mfanyakazi analala, na huyu mama ameenda mbali kutafuta chakula. Kama si mimi siwezi na kulipa mshahara, na unalala nikupate saa 6, sitakulipa mshahara. Lakini huyu mama kuangalia hiyo, alitoka anaenda mbali, anatafuta chakula, analeta, anapatia bwana yake, anapatia watoto wake, anapatia wafanyakazi. Bwana asifiwe. Ndio Biblia inasema mama huyu taa yake haikuzima. Mama alikaa kwa maombi usiku, mchana mama alikaa kwa maombi akiombea mume wake, akiombea mke wake, akiombea watoto wake, akiombea familia yake, ya kwamba boma lifunguliwe. Kwa hivyo mama, Mungu amekuweka kwa hiyo boma, wewe ufungue hiyo boma. Sijui boma lile linakaaje, kuanzia kwa grandfather mpaka kwa father, kwa baba, father in law sana sana sisi wa dada amepotelea mjini, na wewe Mungu amekupeleka pale, ni wewe ndio utafungua hiyo boma. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe utang'ang'ana kwa maombi, yaani usichoke, si jambo utachukua, ni maombi. Na sasa watu hawataki maombi, watu wanataka vitu ready made. Haleluya. Watu wanataka nini? Ready made. Na hii haitakusaidia. Ready made ni gani? Ready made, vile nimesema, wasichana wetu msikatae kuchoka, kubali kuchoka. Bwana Yesu asifiwe. Kubali kuchoka, usikufe. Kifo ya aibu. Si umesikia maandiko inasema mpaka vifo vya aibu. Kubali kuchoka, tumia nguvu zako, hata kama ni 20 bob upate yako, hata kama ni 10 pate yako. Wamama wala ambao mmeolewa, usikae tu hata kibiriti ya 5 bob mpaka hiyo unaletewa, bali unakombana kabisa mpaka vita inaanza. Na wewe uko na nguvu mzuri, uko na akili mzuri, kuna kitu unaweza kuweka mkono, kuna kitu unaweza kufanya. Mwingine aliniambia, unaona hii sura yangu na nishikie, unaona mimi ni wa kukaa hapo kwa jua nipike mandazi. Haleluya. Na yeye anaomba na anampatia maarifa. Na naambia nikupatie 50, nikupatie 500. Nunua unga mfuko moja, ununue mafuta, ununue makaa, karai Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mama huyu, mama mjasiri, mama ambako na akili, mama ambako na hekima, alisema sitakaa bure, mimi nitaondoka, nitakodisha mashamba kule, nitafanya nini kule, nitafanya nini kule, nitauza maji, nitauza nguo, nitauza matunda, nitauza. Wapendwa, watu wametajirika kwa matunda, watu wamenunua ploti. Bwana asifiwe. Vijana wako hapa, hata tu hii mkokoteni mnadharau ya maji. Kuna watu wamenunua ploti ndani, wamenunua shamba ndani, wamejenga. Na wewe unasema mimi kwa mkokoteni, mimi watu wanione kwa mkokoteni. Haleluya. Hapa hakuna haleluya. Jaribu hiyo mkokoteni. Tafuta pesa kwa mkokoteni. Hiyo mkokoteni ndio itakufungulia mlango. Mungu anataka kuanzia hapo. Unapoanzia hapo, Mungu atakupandisha juu. Una pesa za mkokoteni, hebu kodesha mkokoteni, wanakodesha siku moja, siku moja ni 50 bob peke yake. Mkokoteni. Na sasa hiyo mama amekuwa wavivu, hawaendi maji. Unajua siku hizi maji hakuna kwa mfereji kwa nyumba. Sasa utauza tu kwa maji mingi. Wamama wewe, uko sawa? Wamama siku hizi ni wavivu. Wamama hawataki kuchoka. Hata mama amekaa hapa lakini anasema nani kuja nipatie hiyo koko. Bwana asifiwe. Wamama wamekuwa wavivu. Mama anaangalia sura yake. Mama anaangalia urembo. Wacha msichana huyo mtu akupate ukiuza matunda, hata kudharau kwa sababu wewe mwenyewe unajua kutafuta. Unajua atakuwa akikutukana. Nilikupata tu unakaa hapo unakula pesa yangu ya bure. Unanipeleka hasara. Alafu wewe ndio huyo kwa mama, mama nimetukanwa nampeleka hasara. Utukane tu vizuri. Halo. Wapendwa, hatutawadanganya magari mpokea. Huko mmetanganywa. Pokea magari, pokea nyumba, pokea pesa, pokea sijui lori yetu ya sijui ya nini. Sijui naenda Amerika. Utaenda Amerika bila kufanya bidii. Nani atachukua lori yako akupatie? Wewe. Wewe wacha tusidanganye. Nani anachukua gari yako akupatie bure? Pokea ploti. Uko Runda pokea. Na wewe unasema Usidanganyike. Simama kama Maria. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Maria anasema habari zake. Alikuwa katikati ya Musa na Haruni. Alikuwa mtumishi. Alikuwa na wamama wengi sana. Alikuwa anaita wamama anawaambia kujeni. Leo tunataka tuimbe hii kiwanja mpaka watu wajue tuko hapa. Wamama mko wapi? Wamama Gethsemane mko wapi? Wadada wa Gethsemane mko wapi? Walikuwa wanamheshimu. Huyu mama naye na magari yake. Wanaanza wimbo. Sireli ngote mno, masai kubiri yangu. Sireli ngote mno, masai kubiri yangu numuzi. Walikuwa wanaimba Kiluhya. Sireli ngote masai kubiri yangu. Sireli ngote mno, masai kubiri yangu numuzi mkani. Miriam bambuha, bambuha inyanza, Mariam kumba. Miriam huyu ndio anasema habari zake. Ule Mungu alipaka mafuta katikati ya wazee, akasema utapanga wa mama, utawasaidia na wa mama, nitatia roho ya hekima ndani mwako, mwao watakusikia. Wale wa mama wanapatikana wapi? Kujeni semina, mimi niko busy. Kujeni twende kesha, mimi mpaka kesha tumechoka. Umoja tuko. Umoja wa ngapi wanakujanga kesha? Umoja ndio tumechoka tu kabisa. Leo nitawaamusha. Haleluya. Watu wanatoka mbali wanawanyang'anya baraka. Alafu wewe unasema mimi wananiombeaga vibaya, hata nimeenda kwa bishop ameniambia tu. Wewe hutaki kufanya bidii, hutaki kuchoka. Bwana asifiwe. Bishop amekuonyesha njia. Rebecca amekuonyesha njia. Ni nini unafanya? Tumechoka kabisa. Haleluya. Watu wametunyang'anya baraka.
Nataka muamke. Hebu fanyako makosa uende huko juu. Utaona uko ng'ambo. Hapa tu juu. Kimaliza kukutana hebu bado huko. Utaona uko Amerika. Haleluya. Hao watu wa Kenya wamekuja kwetu, wamejipanga. Watu vijana wa Gethsemane mko wapi? Vijana wa umoja mko wapi? Vijana wa ushirika mko wapi? Watu wanatafuta baraka hapa na nyinyi mmekaa mnangojea mpewe. Ati mimi nilisoma sana, nataka nijue kazi niende kwa ofisi. Toka kwa nyumba. Bwana asifiwe. Haleluya. Wanakuja wanafagia, wanakuja wanaokota matakataka, wanakuja. Maria anatafuta hekima, anatafuta vile atafanya, ndiposa aweze kung'ang'ana na watu, ndiposa aweze kushinda. Wapendwa watumishi wa Mungu, tumefika mahali tunashindwa ni nini iliendelea. Juu watu walichoka kuomba, hawataki kuomba, wakisikia maombi watu wako na shughuli, na wakati wale ule walikuwa na shida. Hata mtu alikuwa anaamkia hapa saa 12. Mimi nimefika hapa mapema, nimepata hata kijana amefika hapa saa 12 ananingojea. Mkiuliza licho saa 12 mke na wewe uko kwa nyumba na wanakuja wanabarikiwa. Na wewe uko kwa nyumba unasema niende tu nipange laini niombewe niende. Leo niko na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Juu nataka msilaumu watumishi ya kwamba wameombewa kina fulani wanaenda, si mnasemanga hivyo? Kwa wale wako na magari, kwa wale wako na nini? Sasa leo si tutaamka. Vijana wa Gethsemane, si tutaamka. Tukuja hapa tufanye usafi. Nashukuru siku moja nimekuja nipata kijana mmoja ndio ameosha hizi madirisha. Lakini tunakujanga na ule alitengeneza, mbona hajaosha hii madirisha? Si mnasemanga hivyo? Nani akuja kuosha? Nashukuru huyo kijana, Mungu ambariki. Yeye ndio ameng'arisha hizi madirisha. Sasa za huko nyuma sijui mimi ndio nitang'arisha, nitakuja kung'arisha kesho. Bwana asifiwe. Si tutafute baraka. Nakwambia usiseme, usiambie upokea, fanya kitu. Angalia, aliambia Musa, uko na nini mkononi? Una sadaka, una pesa, una fungu la kumi. Hata wengine wanaongea vibaya sana. Na anataka aombewe na huyo mtumishi abariki. Sasa fungu la kumi yako ni wewe mwenyewe kujitoa, ukuje hapa upanguse hizi viti, uoshe hizi viti, upanguse hizi madirisha. Kuna mtumishi tu hapa anapokea baraka, alafu washirika. Leo tuko na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona watu wanabarikiwa hapa, wamejitoa weekdays, mimi nashinda hapa. Unampata amekuja, anafagia, anafanya nini, anafanya nini, anaokota. Hawako hapa. Wamebarikiwa. Na wengine tunalalamika tu, pesa zetu wanakula. Hata wengine wanasema hawatakuja siku ya assembly. Wanatukamua. Wanaitanga kukamua. Si wanaitanga hivi? Si umeshaambiwa hapo hata wewe. Nani anawakamua? Tabia, nazungumzia tabia bosi, sitaki kuhubiri, nazungumzia tabia ya washirika. Hawakai chini. Mtu anasema tu niende kwa fulani. Hata kuna mwingine ameenda kwa mwingine, wako tu kwa steru wanasengenya mwingine na ni Jumapili. Ukikutana naye anakuuliza hapo kama mama kalikuwa kanasema nini? Na mwingine naye anatoka hapa mwenye hiyo grupu wa vitina anaenda naye hapo kama mama kamegombana kwa madhabahu. Tabia ya mada. Wapendwa, lazima tuchukue tabia ya mada. Lazima tuambie Mungu atusaidie. Lazima tuambie Mungu atuokoe. Lazima tubadilike. Na hii tu harambee ndio itafungua milango zao. Unatoa vizuri, lakini unaanza kutukanana nyuma. Nimewapatia tu wakule. Na unangojea baraka utapata. Wewe toa peana na nyamaza, ngojea baraka zako. Baraka ya kwanza ni uzima. Baraka ya kwanza ni amani. Umekosa amani na unatoa.
Umekosa uzima na unatoa. Umekosa pesa na unatoa. Umekosa hata kujenga nyumba na unatoa. Bwana Yesu asifiwe. Umejaribu njia zote, hata kwenda nyumbani ni shida. Kuna watu hapa walitoka nyumbani miaka 10 imeisha, hajarudi nyumbani. Nini imekufunga? Haleluya. Martha na Mariamu walikuwa wawili, hatujasikia mwingine akitajwa. Martha ameona Mariamu amebarikiwa, ameanza chuki. Na mtu akiwa na chuki, hakuna siku na yeye Mungu atampatia, kwa sababu anachukia mwenzake na ni damu moja. Mpaka analani dada yake kabisa, analani watoto wa dada yake kabisa, anasema wapotee. Nasikianga amesomesha hawatapata kazi, nasikianga amesomesha hawataolewa. Leo wataolewa, leo watapata kazi. Roho ya Martha tunainyonga saa hii. Leo maisha yako itabadilika, leo maisha yako utasonga mbele, maana tumejua roho hiyo ni roho ya Kaini, roho ya kuwa. Na usipobadilika mpendwa, yule ambaye ananiangalia kwa hii runinga, yule ambaye ataniangalia kwa mtandao, ninasema ya kwamba lazima upende dada yako, usiwe na roho ya Kaini, ndio watoto wako wafunguliwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Upende watoto wa dada yako, upende watoto wa ndugu yako, ndio wako wafunguliwe.
Amen.
Laana zimejaa kwa midomo za watu, manyanya, mababu kwa nguo tu, huku niletee nguo, huku niletee blanketi. Amekuanza tu hivyo, alafu anaanza kulaani, watoto wanapotea, watoto wanahangaika. Lakini leo hiyo roho tunaiondoa leo. Basi lakini somee Acts 12:15.
Matendo ya Mitume 12:15. Wakamwambia, una wazimu. Lakini yeye akakaza sana, akasema ya kwamba ndivyo hivyo. Wakanena ni malaika wake.
Imina. Rudia tu mstari. Walisemaje? Rudia tu hiyo mstari.
Neno linasema, wakamwambia una wazimu, lakini yeye akakaza sana akasema ya kwamba ndivyo hivyo.
Huyo ni mama. Mama mshujaa. Hakulala usingizi. Unapoanzia pale juu, mama yule hapendi usingizi. Mama yule anaamka mapema. Wako kwa kesha. Haleluya. Wanaombea Petro afunguliwe. Huyo anaitwa Roda. Hakulala. Wengine wanasinzia kusinzia. Wengine wanang'orota kung'orota. Yeye ndiye alisikia mlango ikibishwa. Na wakati alienda kuchungulia kwa mlango, alipata ni Petro. Wamemweka kwa jela, wamemfunga minyororo, wamefunga miguu na mikono, wamemfungia milango ile zote, geti zote ile zimefunga, na wamemfungia pale, na amelindwa na maskari wawili. Angalia mtu mmoja mpaka mafuta wa Mungu. Walisahau ya kwamba huyu ni nabii wa Mungu, walisahau ya kwamba huyu ni mhubiri, walisahau ya kwamba amehubiria watu wengi, wamepona, wamejenga nyumba, wameenda ng'ambo, wamepata kazi. Hao watu walisahau, wakamweka ndani. Wapendwa, Mungu ni nani? Hao wainjilisti, hao washirika wakasema tutakesha, tukifunga lazima Petero atoke kwa seli. Petero si wa kukaa hapo.
Amen.
Roda ako mahali pale, pengine alikuwa anaomba ile maombi tunaomba hivi. Sijui kuna mtu tunasema tuombe, watu wanalia, ni mtu anasema. Ushaona mtu kama huyo? Roda alikuwa hivyo, lakini hiyo tabia yake ilisaidia. Nazungumzia tabia. Tabia ya Roda ilikuwa kuchunguza watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye anadharau watu. Watu wanaomba naye kiburi imemjaa. Akasikia mlango inabishwa. Alipoenda kusoma juu yako, ukisoma Ezekiel chapter 3 verse 18, ya kwamba damu za huyo mtu zinasimama kwa kichwa yako. Hebu badilisha maombi. Haleluya. Asante. Nataka kuangalia ndani ya moyo wako. Nimesema mambo ya Elma. Alikuwa mama mzuri. Roda. Alikuwa kwa mkutano, wengine wameenda kwa maombi na yeye anasikiliza. Akitoka hapa anasema huyo fulani alikuwa analia bwana yake amempika usiku. Huyo analia ana chakula. Huyo alikuwa analia. Hao watu wamelaaniwa kanisani. Wacha kusikiza maombi ya mwenzako. Unajua ukoma ya Naamani? Mnajua Naamani alibeba ukoma. Ile si yake. Watu wengi wanabeba ukoma kanisa. Simama tu uangalie ndani ya moyo wako. Uone wewe uko upande gani. Uko upande na mamlaka. Jina lako lihimidiwe. Wewe ni Mungu unaishi milele. Wewe ni Mungu unatawala. Tazama siku ya leo tuko mbele zako. Yote ambayo umenipa nimeachilia. Hawa ni watoto wako Baba. Wamekimbilia siku ya leo. Wamekukimbilia katika hiki kisima. Kila mmoja amebeba na mizigo. Wengine Mungu wa Israeli waliposemwa, walipokataliwa, walipochukiwa, wamebeba maadui, wamebeba watu, wamekataa kuwasamehe. Siku ya leo Mfalme, naomba neno na msamaha likafikia kijana huyu, lifikie ndugu huyu, lifikie mzee huyu, lifikie mama huyu, akaachilie wote ambao walimkosea. Yesu wangu, ukawaguze, ukawaponye magonjwa. Dada huyu Yehova anahangaikia kwa mambo ya mtu, yale aliambiwa, yale alisengenywa, amekuwa mdhaifu, anapofikiria anagonjeka. Hilo pepo ambalo limemtawala. Mungu kuwaza mambo ya watu, kufikiria mambo ya watu inamsumbua Mungu wa Israeli kila wakati hospitali. Mambo yote alipoambiwa, mambo yote aliposengenywa kwa marafiki zake na kuharibiwa sifa, ninang'oa pepo wa magonjwa, ninang'oa pepo mchafu wa fitina mahali hapa. Yesu toa, Yesu toa, Yesu toa roho ya mada ambayo inatembea kwa mkutano, ambayo inatembea kwa nyumba, ambayo inatembea kwa shirika, inatembea mpaka hawaogopi nyumba ya Bwana, hawaogopi kanisa, hawaogopi patakatifu. Masengenyo yote, mambo yote ya ibilisi ambayo amebebana, anazunguka na mambo ya wengine, anawaharibia majina, anawaharibia sifa. Leo nakataa mambo yao, leo nang'oa mambo yao katika jina la Yesu, ipata kushindwa. Roho Mtakatifu, kutana na maisha yao, wabadilishe kuanzia siku ya leo. Neno ambalo wamesikia liwaponye, neno ambalo wamesikia liwabadilishe. Mkutano watu ubarikiwe. Asante kuwagusa. Yale siomba Roho utaomba. Wesalie Bwana na Mwokozi wetu ninaomba.